Bwana, Uba limeweza kumkolea mtu mzima Harmonize au mapenzi yameweza kumkolea kati yake pamoja na mwanadada BRIANA ambaye pia anatajwa kuwa ni mwanamitindo, lakini pia ni balozi wa mavazi kutokea huko Australia. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tetesi za Harmonize kuwa kwenye penzi na mwanadada ambaye anafahamika kama BRIANA zilianza Novemba 13 baada ya Harmonize kuposti picha ya mkono wa mrembo huyo akiwa ameshika picha ambayo alipiga Harmonize pamoja na mrembo huyo na akaandika what a memory. Kijana huyo ambaye anafahamika kama Rajabu Abdul Kahal, wengi tukimfahamu kama Konde Boy au Harmonize, hakuishia hapo, aliposti pia ujumbe ambao uliandikwa kwamba final I have the woman of my life, kwa kumaanisha kwamba mpaka this time around anaye mwanamke wa maisha yake. Katika kutilia mkazo wa penzi hilo jipya, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal siku ya Novemba 15 aliweka wazi mpango wake wa kuweza kuunfollow watu wote na kuendelea kumfollow mwanamke wa maisha yake ambaye ni BRIANA ambaye anatokea kule Australia. Sasa BRIANA anakuwa ni mwanamke wa pili kwa upande wa Harmonize mwenye asili ya kizungu kuweza kuwa na mahusiano na Harmonize, kutokana kwamba mwanzoni Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Sarah Michelotti ambaye pia ni mwanadada ambaye alitokea Italia mwenye asili ya kizungu. Na ikumbukwe kwamba Harmonize siku ya juzi aliweza kuhudhuria mechi kati ya Dallas Mavericks ambao walikuwa wakichuana pamoja na Nuggets, na hii ilikuwa ni kwenye uwanja wa Dallas Mavericks akiwa na mpenzi wake huyo, walionekana wakiweza kuenjoy life. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hakuna siri tena na makopakopa yameanza kutembea kati ya Harmonize pamoja na mpenziwe ambaye anafahamika kama BRIANA, the way ambavyo wameanza kupostiana na yale maneno ambayo wanakomentiana this time around, huenda wale watu ambao hawapendi penzi lao wataweza kuumia kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba makopakopa tayari yameshaanza kutembea. What I expect from you, nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza ku happen, but what I expect from you, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako kwa comment section, utaweza kuyadropisha. Kumbuka ku like, share na kusubscribe, itakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, tuna maandishi chini ya video hii ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari na Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiandoka zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. By the way, kabla sijaweza kwenda mbali na kuongelea makopa kopa, shout out kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, amekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea Uganda, Rwanda na Burundi, tumekuwa tukirecognize ile love ambayo mmekuwa mkishow kupitia katika comment section, na sisi tuna appreciate na hiyo bila kupepesa macho inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiweza kustahili kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Na kikubwa pia, as I told you before, kwamba this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal amefall in love na huyu mdada, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal amepost picha ya mdada huyu, na baada ya kuwa amepost picha ya mdada huyu ameisindikiza na maneno ambayo yanasomeka hivi. Nataka nikusogeze nayo, lakini as I told you before, mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kurekebisha panya kusubscribe, utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Amepost picha mdada ambaye anafahamika kama BRIANA, huyu mpenzi wake, na akasema been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. Anakuambia nilikuwa nimesubiria kwa muda mrefu kuweza kuambia kila mtu the way ambavyo mimi nakurespect na nakupenda na unamaanisha vikubwa kwenye maisha yangu. I just wanna love you in this life and respect every woman. Anakuambia nitakupenda kwenye haya maisha na nitamheshimu kila mwanamke, like sister kama dada, like friend kama rafiki, like aunt kama shangazi au mama mdogo, like mom kama mama. Promise to be there for your lifetime. Nakwambia nitakuwepo kwa kipindi chote cha maisha yako. Welcome to my world queen. Akamtag BRIANA, lakini BRIANA akaona sio kesi wala sio dawa. Akaweza kupita katika ukurasa mtu mzima Jeshi akasema you mean so much to me babe, I'm so glad to have you in my life. Na Harmonize akawa amemwekea na makopa kopa afu na kiss, na Harmonize akashuka pale akamtag BRIANA teaser na akaweka emoji za makopa kopa. Kwa hiyo the way ambavyo makopa kopa yanazidi kutembea this time around, watu wanazidi kusema kwamba mapenzi yamekuwa mbashara, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize siku za hivi karibuni alionekana akiwa amevalia t-shirt ambayo ina picha ya mrembo BRIANA. Sasa BRIANA this time around ni kwamba yani watu wengi waliweza kushindwa kuelewa kwamba ni nani, lakini.
Lakini imeweza kufahamika kwamba ni BRIANA this time around, na Harmonize anaingia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania muda wowote, kutokana kwamba ameshathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshamuita na Harmonize atakuwa akifanya performance katika jiji ambalo linafahamika kama Arusha, na itakuwa ni siku ya tarehe 25 Novemba 2021. So let us wait and see. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba album ya Harmonize inazidi kufanya vizuri kwa Apple Music, huku imeshika number 1 na inaifunika album ya Alikiba ambayo inafahamika kama The Only One King, lakini pia inafunika album ya mtu mzima Dogo Janja na album nyingine ambazo zimeweza kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania za hivi karibuni. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi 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 ambavyo vinaendelea ku happen. Tutaendelea kukuhabarisha na kila kitu the way ambavyo kimekuwa kiki happen from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, day and night, the way ambavyo tumekuwa tukikuunlockia yale ma entertainment yote makali. Na kikubwa pia, as I told you before kwamba tuna expect makubwa kutoka kwako ni kwenye kupitia kwenye comment section. Na story nyingine kubwa mtandaoni this time around ambayo inamhusu mtu mzima Jeshi ni ule mvutano ambao ulikuwepo kati yake pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na tuna expect kwamba utakuwa ni mgongano ambao tayari umeshaisha. Na taarifa nyingine kutoka kwa mtu mzima Jeshi ni kwamba ngoma yake Outside ambayo imekaa namba 3 trend kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, ikiwa ni video kutoka katika wimbo namba 2 ambao unapatikana kwenye album ya Afro East ambayo ilitoka Novemba 5. Mpaka this time around umemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya 765,000. Likes zaidi ya 31 zimeweza kuhusika, dislike 1600 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Ukiwa umepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers 2,800,000 na comments 5200 pia zimeweza kuhusika kupitia katika ngoma hiyo ya mtu mzima Rajabu Abdul Kahar all the way from Bongo Tanzania. E bana, shout out kwa watu ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section. Tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, lakini pia wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya tumekuwa tuki recognize ile love ambayo mmekuwa mkitushow, na sisi tunasema tunajifeel more energetic na tunaendelea kutengenezea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. E bana, I got no more words but what I can say, tunapenda kumshukuru au kumpongeza mtu mzima Juma Jux kwa uvumilivu ambao alikuwa nao mpaka ex-girlfriend wake ambaye anafahamika kama Jack Cliff ameweza kurejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia tunapongeza familia ya Jack Cliff kwa kuweza kumpokea mtoto wao kwa mara nyingine tena kutokana na yale matatizo ambayo alikuwa akimkuta ambapo alikuwa kizuizini huko nchini China kutokana na ile kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ya uuzaji na matumizi ya madawa ya kulevya. Na kikubwa pia ambacho kinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii ni huenda kuna viashiria vya Diamond Platnumz kuweza kurudiana na mwanadada Zarina the Boss Lady. Sasa hatuna uhakika na swala hili, lakini endapo tutaweza kulinasa vizuri mikononi mwetu tutaweza kusogeza nalo. I got no more words, what I can say na sign out. Boom shakalaka.